Harakati za Bongo.
Na Chuchu Hans, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwanza kwa kupendeza.
Asante.
Naona mfungo kweli umekolea. Chungu cha ngapi sasa hivi?
Cha 10 na.
Wow. Unajisikiaje leo kualikwa hapa kufuturu pamoja na wasanii wenzio, takriban kama wasanii wote hivi?
Ni kitu kizuri, nimefurahi sana kwa sababu tumechanganyikana wote kitu kimoja, na isitoshe uzuri wenyewe tuko wasanii tofauti unajua. Kwa hiyo kuna wachezaji mpira, sijui wacheza nini hawa bendi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu tunatengeneza umoja. Yes.
Unatamani kitu kilichotokea leo kitokea hata mara ngapi kwa mwezi au kwa mwaka?
Kila kile kinatokea mara kwa mara kwa sababu ni kitu kizuri, kinakutanisha watu kwa pamoja, wanabadilishana mawazo, watu walikuwa wanatafutana ndo wanaonana. Pia ukiachilia hivyo tunaitwa kwa vitu vya msingi kama hivyo maendeleo, kuweza kuendeleza sanaa yetu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Yes.
Na vipi kuhusiana na mafanikio? Wasanii wanakuwa na majina makubwa sana kwa mafanikio madogo.
Mafanikio unajua ni akili ya mtu. Na mtu unapopata opportunity ni jinsi gani unavyoweza kuitumia. Yes. Na pia watu wanaweza kusema wasanii mafanikio yao ni madogo, lakini wapo watu ambao mafanikio sema hawaweki tu nini wazi. Yes. Kwa hiyo ni mafanikio ni akili ya mtu, I think.
Babu wa Chuchu Hans ni Ray. Ray leo hatujamuona. Kwa nini leo hatujakuona naye hapa kwenye kufuturu?
Jade ni mdogo, wamebaki naye, tusingeweza kuja wote. Yes.
Tunagawana majukumu. Kwa kumbe zile story kwamba mmeachana zilikuwa uongo.
Sijui.
Okay, una wito gani kwa Waislamu wenzio hasa mfungo huu wa Ramadhani?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu sio wote ambao wameona mwezi huu mtukufu Ramadhani, sio wote ambao wameweza kufunga. Wengi wetu wengine wako mahospitalini, wengine wanakata roho sasa hivi, wengine wanafiwa na wazazi wao, wengine wanazika vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapopata fursa hii ya kuona mwezi huu ambao ni mtukufu kabisa wa kumtumikia Allah, ni mzuri sana kwa kumuomba. Kama una afya yako nzuri na unaweza kufunga, ni vizuri sana ukafunga ukaweza kumuomba Mungu wako na kufanyia wepesi, kwa sababu unajua binadamu atakuwa kumuomba Mungu kwa imani na kwa kunyenyekea. Na kwa mwaka ni mara moja, kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa tukitumie hii nafasi. Yes.
Asante sana kwa muda wako.
Shukran.